Wapo wanaokimbia na silaha, wapo wanaoua tembo wetu. Kamwe hilo haliwezekani. Na niwaombe viongozi wa mkoa na wilaya na viongozi mbalimbali na vyombo vya ulinzi na usalama vilisimamie hili kikamilifu. Hatuna matatizo na wakimbizi ambao ni watulivu, na wakimbizi waendelee kukaa kwenye maeneo yao, na wanaokaa kwenye maeneo yao msiwalete tena watu wengine huku. Hii nchi haikuumbwa kwa kuwa kimbilio la kila mmoja. Tunafanya kwa maslahi mapana ya ubinadamu, lakini ubinadamu wetu hauwezi ukawa mateso kwa wananchi wa maeneo haya. Mtu analima tumbaku yake anavamiwa. Mtu anatembea kwenye basi, basi linatekwa. Mtu yuko kwenye gari, tena mauaji mengine ni ya ajabu ambayo hajawahi kutokea duniani. Mtu anapigwa msumari kwenye kichwa. Nataka hii iwe mwisho. Na kwa wale wakimbizi, kwa vile sasa hivi Burundi pamekuwa na amani, ninajua wapo watu ambao wanafaidika na ninyi kuwa wakimbizi, kwa sababu wanalipwa mishahara kwa sababu ya ninyi ni wakimbizi. Msiwasikilize. Maeneo yenu mengine ambayo yameshaanza kuwa ya amani, mnaweza mkaanza kurudi kiusalama. Using'ang'anie kuwa mkimbizi, lakini pia msing'ang'anie kupewa uraia wakati nchi yenu ipo. Tulitoa uraia kwa watu 120,000. Sasa nchi imeshatulia, na ndiyo maana watu wa Tanzania hawang'ang'anii kwenda nchi za jirani kuomba uraia wa huko. Ukishakimbia ukaona pametulia, unarudi. Hata Yesu alipokimbilia Misri, Herode alipoondoka alirudi kwao na kwenda kuhubiri vizuri. Ninyi iweje mkimbilie moja kwa moja huko hamrudi mnakotoka? Kwa hiyo ninawaomba sana na ninaomba sana vyombo vya ulinzi na usalama mlisimamie hili. Na uwanja wa ndege wa Kilimbazi unaitwaje? Ulibasi, ambao umekuwa ukitumika kwa ovyo, sasa utakuwa chini ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo jeshi la wananchi wa Tanzania mpeleke bezi pale. Na kwa sababu hiyo mkoa huu na hapa Mpanda ninaingiza moja kwa moja chini ya usimamizi wa brigade ya 201 ya Tabora. Ndio watakuwa wanahudumia hapa, kwa sababu hapa ni karibu zaidi. Nchi hii haiwezi ikachezewa na mtu yoyote. Na kama kuna mkimbizi yoyote anakimbilia huko akuja kuichezea, amepotea njia. Na wapenda kweli. Na ndugu zangu Warundi wanasema umugabo yafuye atakwera ikahere yubarafuye neza, ni umugabo ashumbye mwana. Ndio maana wanatunyimbo twao tuzuri, nigulire kasindiria amabere yaguye yarambabaze hemali yawe. Mara kusakura rusunzu utale mto wingire munzu bakwibarize hemali yawe. Tunahitaji upendo wa kweli. Mambo ya kuibipu Tanzania haipo. Burundi pameshatulia, msidanganywe na watu wowote.
Wapo watu wanataka kuwafanzia ninyi kama biashara, na nyingine wanawaambia ukikimbilia huku unalipwa na hela. Umeshaona wapi mtu umekimbia haraka na kulipa hela? Ni utapeli. Mbona wanaokimbilia kwenye Atlantic Ocean kule hawawalipi hela, wanawaacha wanazama mpaka baharini? Wale sio Waafrika, wale sio wakimbizi. Ni lazima ndugu zangu mnaotoka nchi jirani mjitathmini pia, nendeni mkajenge maendeleo katika nchi yenu. Hatuwafukuzi, lakini ni lazima tuwaambie ukweli. Wakimbizi oye! Ninajua message imefika kawaida. Na wale wakimbizi wanaokuja Tanzania kwa mipango yao ya ovyo waache kuanzia leo. Ninajua kwenye mapori mle kuna silaha zimefichwa. Tutakayemshika humo atatueleza amempelekea nani silaha. Mkae mtulie, msubiri serikali inapanga kitu gani. Na wale wenye uwezo wa kuondoka waende kwenye nchi yao. Mkigombana tena tutawakaribisha. Ikiisha vita mnarudi. Mkigombana tunawakaribisha tena. Lakini sio huku unaitwa ni mkimbizi, asubuhi unakwenda kule, unakwenda kufanya kazi na kulima migomba yako na maharage yako, jioni unakuja kulala huku unasema ni mkimbizi. Hapana. Wakati unahudumiwa na huduma zetu, hospitali zetu, maji yetu, barabara zetu, na wananchi wa huku wanapata shida kwa sababu huduma ambazo tunatakiwa kuwahudumia wao tunahudumia na watu wengine ambao hatukupangwa nao kuwahudumia. Niwaombe viongozi wa mikoa hii msimame imara katika kulinda rasilimali zenu. Sasa ya kuwashukuru nimewashukuru. Ninaambiwa huku pia kuna mto wa mapacha.